Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu sana kupitia YouTube chaneli yetu, tunaendelea kukupatia yote yanayoendelea kujili ndani na nje ya nchi, na hii ni kutoka Zanzibar ambapo Ijumaa Kuu hakutakuwa na njia ya msalaba. Uongozi wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Zanzibar umesema utatumia sehemu kubwa ya ibada ya Pasaka kwa ajili ya kuliombea taifa kupambana na virusi. Askofu wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Zanzibar, Dr. Michael Hafidh amesema ugonjwa huo ni janga la kimataifa, hivyo jamii inatakiwa kuchukua tahadhari kubwa ili nchi iwe salama dhidi ya maambukizi. Dkt. Hafidh alisema ibada zote za kanisa hilo zitafupishwa na mahubiri hayatazidi dakika 10 na hakutakuwa na ibada za kuimba. Aidha, alisema baadhi ya shughuli zimesitishwa katika kipindi hiki kuelekea katika sherehe za Pasaka, yakiwemo mazoezi ya kwaya, madarasa ya kipaimara na mikesha ya aina zote na tafrija. Ibada ya Ijumaa Kuu hakutakuwa na njia ya msalaba pamoja na utaratibu wa kubusu msalaba, bali waumini wanatakiwa kutafakari na kuendelea kutoa sadaka. Nikukaribishe kupitia YouTube chaneli yetu, tuendelee kupeana updates kama hizi. Usisahau kusubscribe, like na comment.